Huwa kuna tukio linaitwa San Diego Comic Con ambalo linafanyika pale H Hall huko Marekani, ambalo huwa mara nyingi vitabu vya comics ama makampuni ambayo yanazalisha filamu kutoka kwenye vitabu vya comics huwa wana announce project zao, akiwemo DC pamoja na Marvel. Na DC wame announce baadhi ya projects ikiwemo hiyo inayokuja Lantern, Supergirl imeshatoka tayari, kwa wale wapenzi wa DC wanaweza kwenda kuiangalia. Baadhi ya watu wanasema mimi as long as sio shabiki wa DC, I love movies of course. Ikitoka movie nzuri huwa naangalia. Inapotoka Superman nilienda kuangalia, ilipotoka ile Justice League kipindi kile nilienda kuangalia, but this time Supergirl sijaangalia, lakini I'm planning kuiangalia kwa sababu ishatoka tayari kwenye digital, na hiyo Lantern pia nafikiria kuiangalia. Lakini tuzungumzie kuhusiana na announcement ambayo Marvel wameifanya kwenye movie zao, ambapo announcement ya kwanza kabisa nitakapoenda kuizungumzia mimi kwa maoni yangu ni The Ghost Rider. The Ghost Rider hii ni filamu ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sana baada ya The Ghost Rider ya kwanza na ya pili kutoka, ambayo ilikuwa ni Ghost Rider ya kwanza na Ghost Rider Spirit of Vengeance zilitokaga, ambazo mwigizaji alikuwa ni Nicolas Cage. Alizifanyia vizuri sana. Kwa wale ambao hawajaziona filamu za Ghost Riders, nadhani huu ni wakati wa kwenda kuiangalia sasa, wakati bado unasubiri another Ghost Rider to come 2027, 2028. Project ambazo Marvel wame announce ni mpaka 2028. Yaani kwa kifupi, Kevin Feige ambaye ndo CEO wa Marvel Studios amesema wana project za kufikisha mpaka mwaka 2040. Kwa hiyo wataendelea ku announce mdogo mdogo na tayari stories zishaandikwa. Ghost Rider ndio hiyo. I don't know watamleta Ghost Rider yupi kwa sababu kuna Ghost Riders wengi. Kwenye familia tu ya John Blaze wako watatu. Lakini I believe watamleta John Blaze kwa sababu that's the main Ghost Rider ambaye tunamjua. Hata Nicolas Cage aliigiza ile character ya John Blaze kwa sababu ndo alikuwa jamaa anaendesha pikipiki afu anawaka moto kichwani. One of the best character ya Marvel ambao wanayo. Lakini announcement nyingine ambayo imeshika masikio ya watu wengi sana ni announcement ya Black Panther. The new Black Panther ambaye atakuwa ni Prince T'Challa ambaye alikuwa ni mtoto wa King T'Challa, kwa sababu tayari tumeshampoteza Chadwick Boseman ambaye aliigiza kama King T'Challa ama the Black Panther mwenyewe. So Marvel walipata pigo kubwa of course. Walivyotoa ile Wakanda Forever, watu wengi sana walisikitika kuona kwamba kwa nini Black Panther amekuwa mwanamke na wakati tulikuwa tuna expect kuona kwamba Black Panther ni mwanaume. Sasa inakuwaje? Kwa sababu Wakanda needed a warrior, at the same time Wakanda ilikuwa inahitaji a king. So a king is gone and a warrior is gone, kwa sababu Chadwick aliigiza kama King of Wakanda baada ya babake kufariki. At the same time he was a Black Panther. So kama unafahamu filamu za Black Panther, you know the history of Black Panther. Kama hujawahi kuangalia, then go and watch it, alafu ukija tutadiscuss uelewe kwamba who is the Black Panther. The Black Panther is not a king. The Black Panther is a warrior ambaye yeye anapewa ile heart shaped herb, ama tunaweza kusema madawa ama mitishamba yenye umbo la moyo ambayo anapewa, akishakula ndiye anakuwa Black Panther, anakuwa the protector and the warrior of Wakanda, sio king. Kuwa ni king ni kitu kingine na kuwa Black Panther is another thing. So mara nyingi ile Black Panther ilipass to generation to generation, ambapo generation ile iliyopass ndio hiyo ya King T'Chaka. Alafu alivyokufa King T'Chaka akaja King T'Challa, ambaye King T'Challa sasa ndio huyo Chadwick Boseman. Sasa King T'Challa amefariki in real life. The actor amekufa in real life, but the story and the legacy inaendelea. Now what they did Marvel, wakamintroduce another Black Panther ambaye alikuwa ni Shuri, mdogo wake wa King T'Challa, ambaye yeye alikuwa ni mwanasayansi wa Wakanda. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hakuna mtu wa kuiprotect ile Wakanda as a warrior, ikabidi wamintroduce Shuri. Lakini Shuri pia alikuwa introduced baada ya mama yake mzazi kufariki, ambaye ndio Queen Ramonda, kwenye ile vita kati yao na watu wa Talokans people, wale washikaji wa majini na mtu mzima Nemo. Ile vita ilivyomuua Queen Ramonda, akalazimika Shuri kuvaa Black Panther na kupambana. So Shuri knew that kwamba hii role ya Black Panther haitokuwa ya kwake milele, kwa sababu alikuwa anafahamu kabisa Black Panther is a man na Black Panther is a warrior. Yeye ni mwanasayansi. Even kwenye comics Shuri ni dada yake na Black Panther ni mwanasayansi ambaye anaisaidia Wakanda kutengeneza teknolojia. So she expected that mwigizaji ambaye ni Letitia Wright alikuwa ana expect kwamba ile role haitokuwa ya kwake muda mrefu. Kama umeangalia trailer ya Doomsday utagundua kwamba M'Baku ambaye yupo kwenye wale wanaitwa Jabari tribe tayari ameshakuwa King of Wakanda. Ukiangalia hata kwenye trailer yeye ndiye King of Wakanda, lakini Shuri anaendelea kuwa kama Black Panther kwa sababu yeye ndo warrior. Na nimefurahi sana kuona kwamba umempa M'Baku King of Wakanda kwa sababu he deserves, the guy is brave, the guy is big, alafu kwanza akiwa anaongea tu anatisha zile "We will feed you to my children." Unaweza kuona kusema ni mtu ambaye anafit kuwa King of Wakanda. So now Marvel introduced the new Black Panther. The new Black Panther ambaye ni mtoto wa King T'Challa. Huyu jamaa anaitwa David Johnson. David Johnson watu wengi sana wamemjua kwenye kupitia filamu ya The Long Walk, ambayo filamu ilipata sifa nyingi sana huko kwenye mitandao, one of the good film ambayo imefanya David Johnson. Lakini David Johnson pia ni mwigizaji kutoka Uingereza. So unafahamu Uingereza jinsi walivyo kwenye swala la movie. I believe, mimi binafsi naamini kwamba ataifanyia kazi hii character ya Black Panther ama the Prince of T'Challa. Lakini pia watu wafahamu kwamba hii movie itakuwa ni 20 years jump, yani kwa maana kwamba kutoka ile Black Panther Wakanda Forever, ama tukisema kutoka kwenye hii Doomsday itakavyotoka, then wata jump 20 years later kuja kutuonyesha the Prince of Wakanda ambaye ndo atakuja kuintroduce na atakuja kufuata legacy ya babake. Wamesema kwamba focus itakuwa ni kuendeleza legacy ya babake ambayo ni ya King T'Challa, lakini pia ata explore kuhusiana na mambo ambayo alikuwa akiyatamani babake. Moja ya mambo alikuwa anatamani ni kuweka facilities pale Brooklyn. Ana mpango wa kuweka facilities pale Brooklyn. Ilivyoisha Black Panther ya kwanza kabisa, tunaonyesha kwamba ana mpango wa kuweka facilities pale Brooklyn. So itakuwa ni hivyo, lakini pia mama yake ambaye ndo Nakia anasema kwamba hatamani mwanae afate nyayo za babake ama achukue ule ufalme wa Wakanda. Anatamani tu mwanae awe warrior of Wakanda, not as a king of Wakanda. So technically manake story itakuwa ina involve yeye, ataendeleza legacy ya Black Panther. Kwa hapo Marvel wamecheza, manake ni kwamba wameturudishia the Black Panther tunayemjua sisi kwa kivuli cha kwamba atakuwa ni Prince T'Challa. So tutaendelea na the same same name T'Challa Junior. Tutaendeleza ile ile legacy ya Black Panther. So maana yake tutaendelea kupata story zaidi na zaidi za Black Panther. Mimi binafsi I feel it's okay. Watu wengi walitamani Damson Idris achukue nafasi ya the new Black Panther kwa sababu waliona ana fit. Lakini ukiangalia sura kati ya Chadwick Boseman ukamwangalia na David Johnson ukawafananisha, kuna namna wanafanana. Hata ukisema kwamba huyu ni mtu na mwanae, kweli hata sisi watazamaji tunaamini kwamba okay, huyu kweli ni mtoto wa King T'Challa. Lakini pia Damson Idris ana projects nyingi ambazo amekuwa akizifanya, probably maybe deal haikuwa nzuri. Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Damson Idris aliwahi kutoka na Lori Harvey ambaye ni mtoto wa Steve Harvey, binti wa Steve Harvey, Lori Harvey, ambaye Lori Harvey alikuwa anatoka na Michael B. Jordan, na Michael B. Jordan na Ryan Coogler ni mtu na mshikaji wake. So probably Ryan Coogler ameshindwa kumchukua Damson Idris kwa sababu ya kuprotect heshima yake yeye pamoja na Michael B. Jordan. Lakini I believe kwamba kwenye mambo ya kazi, professionalism, mambo ya mahusiano hayahusiani. So nadhani Ryan Coogler pia amefikiria mara mbili kumchukua dogo kwa sababu anaamini probably atadeliver kile ambacho anakitaka. Kumbuka kwamba Ryan Coogler sio mtu pekee anayefanya maamuzi kwenye kucast nani awe Black Panther. Ryan Coogler is a director na ni mwandishi pia. Anaidrive ile story, lakini yeye pia anatoa maoni kwamba mimi nataka mwigizaji design. So kampuni ndio inaweza pia ikaamua kwamba nani aendelee kuwa Black Panther. So probably Damson Idris hajachaguliwa kwa sababu zingine binafsi ambazo wao wanazijua, ama hata yeye mwenyewe pia akawa yuko busy, kama nilivyosema kwenye video yangu iliyopita kwamba alikuwa busy, maybe probably anatengeneza ile Children of Blood and Bone. You never know. Na movie inatoka 2028. Let's see what happens. So hayo ndio maoni yangu kuhusiana na Comic Con na announcements za Marvel. Wameannounce vitu vingi sana ikiwemo Secret Wars ambayo itakuja ku reboot MCU pamoja na Doomsday yenyewe na mambo mengi sana. Kama ni mtu wewe unapenda filamu na unapenda filamu especially za Marvel, usisahau kusubscribe channel yangu kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo utapata information kuhusiana na filamu. See you next time. Bye bye.